Watu wangu, we kimemlamba Akothee. Hey, the president of single mothers. Guys, hii jina alisema hata ile time aliolewa na Omosh, Dennis Schweizer, alisema kuwa hiyo jina hataiwacha, and now I see it coming. We, hebu niwaambieni, unajua mi after kuona hii kitrend ndio tena naona Akothee ameenda, and this what she had to say. Watu wangu, sikizeni hapa.
Allow me thank everyone that prayed for me in silence, everyone that walked me through the journey. I had come out of a very dangerous zone and I have been healing in private. I am on my second month of therapy. The trauma I went through after finding out the truth and some angry stuff that left me shaking, went days without food, no sleep, questioning and answering myself. It has been very heavy some days. A night will just break into a day with me looking outside the window, guessing at nothing. I would be shaking for reasons I can't explain. And just remember, I still had work to do, a family and an empire to protect. I still had to put on a strong face and entertain my fans. I thank all my close friends, family, especially my children, my mom, Beatrice, and my best friend, Neriox, PRO VJ Adams, for being part of my strength. I would not have done it without you. Neriox has been on speed dial. He would call me non-stop and would panic when my phone went off. My children equally, especially the girls, made sure we had a face timer just to check if I am okay. Lou followed me to Europe in fear of losing me. Babysitted me until I would stand on my feet. Wow. Okay.
I started by monitoring my behavior. I realized I was breaking down quite often for no reason. Even just a simple interview, I had become emotional, unstable, and I couldn't put a finger on it. I never knew about emotional abuse until I started therapy. I was in a bad state of mind that got me pay 50 Kenya shillings per hour for an hour session with the first therapist. I was shaking and losing of energy, appetite, sleep, panic attack, and even lost motivation in doing things I loved to. I request all of you to stay calm. Keep praying for me and my family. Please, bloggers, I know this is some sweet gossip, but I ask you to give me some private moment. Allow me to go through this, and once everything is okay and I am stable enough to talk about it, I will be back with good news. We are fixing some stuffs off camera, and I have made a decision. I don't want to hurt anyone, not even you reading this, not at all. For those who love me, keep me in your prayers. I have also always wished to do good things, but bad ones shows themselves. My mom read a Bible verse for me. I thank her for her motherly support too. Pile Ogobo Timo. I don't know, she have lightened in Luo. Let us speak, work and work. Let us now think on how to transfer the money into our hearts, into our pocket. I love you, light back. Good night. Oh my God. Yeah, that's what's Akothee.
We watu wangu, unajua Akothee aliandika hii the moment aliona ameanza kuenda viral, watu wakiuliza bwanake alienda wapi, because unajua venye alikuwa anampost. Alafu ukumbuke alikuwa ametupromise kuwa mwezi wa 8 kuna harusi itakuwa Switzerland, na Alikuwa amealika watu wengi, ma celebrities, na hii kitu by the way alikuwa anatag each and every time, anatag anasema Akothee's wedding in Switzerland, each and every post akieka. Alafu najua walikuwa anakuja live na huo bwanake Omosh, Dennis, and they were having a lot of fans, but for the last I think like 2 to 3 months hajakuwa akionekana mahali. So watu wakaanza kujiuliza, sio mnajua watu wanakuanga ni kama watu wakaanza kujiuliza, ai, kwani kunaenda aje? Na venye unajua Akothee anapenda kuboost, anapenda kuboost, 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 yani na kila kitu yenye ako nayo. We, lakini watu wangu acheni niwaambie, ai ni kama ai Akothee ni kama aliumbiwa kukua single. Cause unajua hata hiyo time aliolewa alisema kuwa she will remain to with the title of the single mothers, the president of the single mothers. But watu wangu, ai, ile harusi ya Akothee alifanya, sijui kama unakumbuka hiyo harusi. Do you remember the wedding, guys? We, aki acheni niwaambie, by the way, hata sifikiri Kenya kuna mtu awahi fanya harusi kama hiyo, kama yenye Akothee alifanya. Harusi yenyewe ilikuwa watu wenye walikuwa wamehudhuria ni macelebrity. Wote walikuwa macelebrity isipokuwa tu familia yake. Mnakumbuka kulikuwa na mtu mmoja kutoka government, acheni niwaambie, alikuwa Ida Odinga. Bibi yake Raila Odinga alikuwa huko. Okay, macelebrity wenye walikuwa huko, akina wa Jesus Family, akina Azziad, yani macelebrity wote wa Kenya, akina Eric Omondi, Akina nani, akina wanaitwa aje? By the way, ni watu wengi walikuwa huko, acheni niwaambie, a lot of people were there. Alafu mkumbuke Miguna Miguna alisema nini? Ai, Miguna Miguna alisema hii mimi sioni ikienda mbali, na ndio hiyo. Akina Andrew Kibe walisema nini? And now here we are. Although yeye mwenyewe hajakuja kusema wameachana, but acheni niwaambie, ndulu za watu, yani ukisikia kitu yani na trend na trend hivi, yani watu wanakuanga wamechimbua. Ukiona mwenye sasa alikuja kusema hivyo, alikuwa ashachimbua, anajua kuna kitu inaendelea. We aki acheni, lakini acheni tuseme ukweli, kuna watu ni kama sijui wanakuanga na bahati mbaya ama sijui ni nini. Cause hebu angalia Akothee. Kuna ule mwanaume nasikia, yani Akothee nasikianga huu Dennis alikuwa mwanaume wake wa 8 kumuoa. Kuna ule alikuwa anaitwa, kuna baba wasichana wake, kuna ule mzungu mwingine, kuna mwenye alimchukua akamjengea nyumba, kuna ule baba kijana yake mmoja na babake kijana huo mwingine, au vijana wawili wa Akothee, kila mtu ako na baba yake. Mmoja ni ule anakaanga guka guka, na kuna mwingine yani hakuangi sana kwa life ya nini ya Akothee, although unasikianga na huwa anatekia mtoto wake. We. Alafu wazungu wote wenye tumemuona na yeye, Wengi wengi anakujanga akiwa introduce. Yo ndio alikuwa sasa kwa maisha yake, ndio Dennis akuje aingie. We. Lakini hao watu hata wamekaa miezi ngapi? Ujue, kitu ya kwanza si Akothee alisema kuwa alijuana just 6 months. 6 months na wakafanya harusi. Ndio hiyo harusi, sijui hata imekaa miezi 2 ikaisha. Watu wangu. Kimemlamba Akothee.